Bwana, mimi natoka kijiji cha Rusala, kata ya Rupanga, tarafa ya Mlangali. Bwana, mziki rasmi nimeanza kuimba 2010. Sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi, lakini nadhani kama kwenye 14 hivi. Sikosei, kama 14 hivi. Unajua mimi nimekulia Dar es Salaam. Dar es Salaam nimefika 2010. Ludewa kabisa kutoka rasmi nimetoka 2007. Nimehitimu shule ya msingi, nikaenda kujiendeleza Dar es Salaam. So kujianza kujitegemea tegemea kwa sababu niacha 2000, niacha form 2. So nikawa nimejikita pale kuanza maisha yangu mwenyewe binafsi ni 2010. So naweza kusema kwamba niliingia mjini Dar es Salaam mwenyewe kama mwenyewe kwa maisha yangu kujitegemea 2010. Wazazi wangu kabisa wapo. Safari yangu ya muziki bwana ni vitu viwili ambavyo ilianza kama ni future. Mimi nilipenda kuwa mwanajeshi au kuwa mwanamuziki. Na kupenda muziki aliyonivutia ni Mr Nice. So nilipofika Dar es Salaam nilikimbiza ndoto zote mbili, lakini nikagumia kwenye ndoto zangu za muziki. So mara ya kwanza nimeingia 2010 studio G Record nikafanya ngoma, lakini mtu ambaye amenivutia zaidi ni Mr Nice na kina Bushoke nini hivyo. Ni vile uimbaji wake vile na yani vile uimbaji wake ndio kilichonivutia mimi sana zaidi zaidi. Rekodi ya kwanza nilifanya nyimbo ya mapenzi tu. Nyimbo ya mapenzi ambayo ilikuwa inamwambia mtoto wa shule pia nipende mimi. Japo nipo shule lakini pia tupendane hivyo. Ilikuwa ni nyimbo inayohusu kitu kama hicho hapo. Lakini nyimbo yenyewe sikuweza kuiupload, iliishia tu mitandaoni huko. Ilikuwa inaitwa Baby Feel. Njombe unajua mimi sijarudi muda mrefu sana. Na miaka kama sijui mitatu sijui tangu nirudi. Nilirudi kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yametokea kule. Nipata ajali. So ndugu zangu wakaniuguza, wakasema bana sasa inabidi urudi pia nyumbani ukijiangalizia kwa sababu huko Dar es Salaam ni joto, huwezi kupona haraka. Ukarudi rudi Njombe, ndo nikarudi Njombe. Na nilipofika Njombe nikajiseto, nikaona haina haja ya kurudi Dar es Salaam kwa sababu hata hapa pia naweza nikapambana, na nikaona pia kuna nafasi ya kile kitu ambacho nikitaka kipo na nakiweza kukipambania na ni rahisi zaidi kuwa maarufu Njombe kuliko Dar es Salaam. Nikaona bora ni focus tu hapa hapa, na ndio hivyo mpaka leo ndoto zangu zikatimia. Nilikuwa naendesha bodaboda Dar es Salaam. So nikapata ajali, nisababishiwa ajali. Nikapata ajali ndio hivyo. Njombe niliporudi bush kwanza Ludewa kijijini kwetu nikaanza kulima. Niliingia kwenye kulima, nikalima. So kwa sababu ndoto ilikuwa sio kulima, ndoto ni kupambania kipaji. Ikabidi tena nitoke Ludewa kuja Njombe kupambania kipaji. So nikafika hapa, nikaingia kwenye mambo ya barber shop, kwenye barber shop za watu. Nikafanya kazi kwenye barber shop za watu. Baadaye nikaja nikafungua ofisi yangu mwenyewe. Nilipofanikiwa nikafungua biashara yangu ya barber shop. Then pia nikaendelea kufanya biashara zingine pia, nikawa nauza viazi, unaingia Chaka nachukua viazi gunia 2, gunia 3 na kuja hapa town niendelee kufanya mambo yangu mengine. Kwa nilikuwa najikita na biashara hizo zingine zingine za mazao ya. Ya muziki nilivyokuwa naufanya ni vile tu kwamba nikipata time nachomoka naenda kwenye studio nafanya kazi. Kwa sababu muziki una muda mwingi sana. Kwa sababu naweza kwenda kurekodi usiku na mara nyingi si wasanii unarekodi usiku. Naenda kufanya kazi, nikifanya majukumu yangu ya mchana, basi usiku natenga muda kwenda studio kurekodi ngoma. By the way pia nikiwaga kazini napata mistari mikali sana kwa sababu nakuwa na feeling na nimetulia. Nafanya kazi zangu kwa nafikiria vitu vya msingi. So napata mistari basi usiku naenda kufanya kazi. Yeah. Sigrada kwanza kwangu mimi amesimama kama baba, kama mama na kama dadangu, na kwa sasa ni kama kiongozi kwangu. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo amesimama kama mzazi? Kwa sababu kuna majukumu anayatatua kwangu ambayo angeweza kutatua mzazi wangu. Mimi amenifanya kama mdogo wake, lakini mimi namuona kama mama yangu au baba yangu, na kwa sasa ni kama kiongozi wangu, na ni kweli ni kiongozi wangu. Kwa sababu nampa nafasi ya kiongozi, achana na uongozi wa ubunge, pia yeye ndo anasimamia, yeye ndo mlezi wa kampuni yangu The Climax. Naona The Climax Record au Entertainment ndo mlezi. Sisi tunajishughulisha na mambo ya sanaa kwa support vijana na pia record na rekodi ngoma pale, na studio yetu ziko Msete kule pia tunarekodi ngoma, na yeye ndo amekuwa mlezi wa studio yetu. Hawezi kuamini nilipokutana na Sigrada, mazingira ambayo ya ajabu sana. Ilikuwa ni saluni. Unaona, alienda kushave, alifika kushave akakuta tunabishana pale. Tuko na mshikaji wangu anaitwa Deus na mshikaji wangu anaitwa Geoffrey.
Ehe, pale Wasia, mtaa ya Wasia ile kuna saluni kwa pale. Sasa tulikuwa nabishana, akaambia hivi Da Poison, hivi kwa saizi unaona una deserve kufanya show kwa shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 1. Naona washikaji wakawa wananicheka. Akasema milioni 1 wewe kwa nini? Yaani kwa lipi? Nikasema mimi ndio hivyo, naona thamani yangu ni kufanya show kwa milioni 1. Basi Sigrada akawa yuko pale, hatujuani, simjui, kwa sababu mimi nilikuwa sijihusishi na mambo ya siasa wala nilikuwa sio mtu wa kutoka toka nje sijui nini ha. Akaniangalia sana Sigrada, akaniambia kijana, mbona kama una future za ajabu, yani future una future ya ajabu afu na misingi yako kwenye hicho kitu, naamini kwenye hicho kitu chako. Mimi napenda watu kama wewe. Unaona? Hivyo akaniambia basi siku andae jambo niwe mgeni rasmi wako. Unaelewa? Nadhani pia ndo katika wasanii Njombe au watu Njombe ambao wanamweka mgeni rasmi kwa sasa, mimi ndo naonekana ndo the first, na naweza kusema pia na mchango kwenye sanaa mimi ambayo nimemfanya Sigrada ajulikane kwamba ni mtu ambaye anafikika, kwamba wasanii wengi walikuwa wamjui na pia walikuwa na focus na watu fulani kwamba watu wenye pesa hao watu ndo wa kuwasumbua kwa wageni rasmi. Lakini Sigrada kipindi kile alikuwa ni kama mtu wa kawaida tu, yani ni mtu ambaye sio kwamba mwenye hela nyingi, lakini mimi nikamfuata na kumfocus, au yeye pia alinishauri nimtumie kama mgeni rasmi. Lakini pia nilivyomtumia kama mgeni rasmi sikufikiria kwamba anaweza kunipa kile kitu ambacho amenipa. Umeona? Sikufikiria kama ataweza kunipa kile kitu ambacho amenipa, kwa sababu nikimwangalia naweza kumchukulia ni dada wa kawaida afu ni mdogo, kwamba ataweza kunipa kitu chochote kile, lakini sikumdharau. Alivyoniambia nikaifanyia kazi, nikamwandikia barua, na nakumbuka nilikosea majina mara nyingi sana.
Kwenye barua.
Kwenye barua nilikosea mara nyingi, akawa ananirekebisha, sio hivyo, jina langu ni hivi. Na kweli nikapelekea barua, basi kwa heshima na taadhima akani appreciate na akatokea. Huwezi amini, kwa mara ya kwanza alinipa 1,500,000. Unaona, kwenye mgeni rasmi nafanya Miriam pale, nafanya uzinduzi wangu, alinipa 1,500,000 na akawa kama MC pia kwenye ule uzinduzi.
Mara ya kwanza.
Japo Ndone alikuwa MC, lakini akachukua nafasi ya MC na kuhamasisha watu wakanichangia, nikatoka na milioni 2 kwa sababu iliongezeka kama 500,000. Yeah. So ni kitu cha ambacho kilinifanya mimi kweli nikaamini kwamba kweli naweza kufanya jambo, na hata wale washikaji zangu walikuwepo pale waliamini kwamba kweli Da Poison ameingiza milioni 1 kwenye show yake, ameandaa na imezidi. So niliishi kwenye ndoto na akaongea pale kwamba jamani, inabidi tuishi kwenye ndoto, na huyu jamaa ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi tulivyokutana, kama mazingira nilivyoelezea hapo mwanzo ndio tulivyokutana. Na mara ya pili nikamwomba tena kuwa mgeni rasmi. Unaona, hakuchoka, akaja akanisupport tena. Unaelewa? Baadaye tukamwomba awe mlezi wa The Climax, akakubali. Na ameparticipate vitu vingi kwangu kama mdogo wake, na hiyo siku awamu ya pili alitangaza kuwa kama mimi mdogo wake. Unaelewa? Kwamba kwao yeye ni wa mwisho, lakini ananitangaza mimi kama mdogo wake wa hiari. Lakini pia na mimi nikaichukua na nikakubali. Na mpaka leo nipo kama mdogo wake, nikikosea ananiambia, unaelewa? Na pia mimi pia kama kuna jambo la kumshauri nimeliona namwambia kama dada yangu pia. Cha kwanza sanaa yangu. Sanaa yangu yote ninavyoiona namuona Sigrada mbele yake. Unaona, kwa jambo lolote, kwenye changamoto namuona Sigrada, kwenye mafanikio namuona Sigrada, unaelewa? Na pia kuna heshima kubwa ambayo naipata kupitia Sigrada. Unaona? Kuna sehemu pia nikipita unasema huyu ni kijana wake Sigrada au mdogo wake Sigrada. Na ndio maana huwezi kuniona kama msanii ambaye Njombe anafanya skendo mbaya au msanii mwenye skendo kwenye skendo mbaya unakuta Da Poison. Kwa sababu nakuwa na uoga na nidhamu kuto kumharibia mtu ambaye ashajiaminisha na kukuweka wewe kwenye nafasi ya, yani kwenye pati ya maisha yake. Alafu ni mtu ambaye mwenye heshima zake anaheshimiwa na watu. So nailinda ile, so kuwa karibu na yeye pia inanifanya mimi nisipitie kuwa kama fans kwangu mimi. Unaona? So naweza kusema kila kitu cha maisha yangu ninachokiona namuona Sigrada. Yeah. Mafanikio ni mengi, siwezi kuyazungumza kwa sababu sio vizuri kuyazungumzia mafanikio yako watu wengine wako kama nawatambishia. Ila mafanikio ni mengi. In short tu niseme kwamba katika wasanii wenye maisha mazuri Njombe pia mimi nimo. Inawezekana the first one kwa Njombe. Siwezi kusema nimewacha wengine, lakini naweza kuzungumzia kwa sababu ya maisha mazuri, kwa sababu nikiangalia vile ninavyoishi na wasanii wenzangu pia na wasanii wengine wanavyoishi pia, kwa sababu maisha mazuri ni misingi na vile watu cycle inayokuzunguka.
Nielewa, naweza kusema hayo ni maisha mazuri. Ehe, kwa sababu leo pia naweza kuongea na kila mtu ambaye mwenye heshima zake na akanielewa na akanisikiliza. Pia naweza kuwa na dhamana ambazo nikamwambia mtu na dhamana na kaelewa. Lakini kuna wasanii wengi pia naona kwamba wanapitia maisha magumu ambayo hizo dhamana ambazo ninazo mimi hawana. Bwana, ile caption nilivyoiandika, kwa sababu wasanii kipindi hicho tulikuwa tunapitia hatua ngumu sana. Hakuna mtu alikuwa anatudhamini na kulikuwa na skendo kwamba wasanii wa Njombe hakuna msanii ambaye kwenye tabia njema. Cha kwanza ndio hicho nilichokifikiria, lakini yeye akasimama na kunisupport mimi. Halafu pia nilikuwa sina jina kubwa, unaelewa? Lakini pia naweza kusema kwamba na niliandika vile nikafikiria kwamba mimi kwa nini nilimwamini mtu ambaye yani hana umaarufu huo. So nijifikiria sana kwani hana maarufu na nikamwalika awe mgeni rasmi. So nikaja nikapata jibu kwamba unaweza kumwamini mtu hata akiwa mdogo, unaelewa, akakutendea jambo, unaona. Na pia yani usimdharau mtu au usiseme samaki mmoja akioza wote wameoza. No. Ndio hicho nilichokifikiria sana kichwani kwangu siku ile mpaka naandika ile caption. Na leo pia namuona mtu ambaye amekuwa na wale ile cycle ambayo inamzunguka ni wale watu ambao tukutana nao siku zile, kwa mfano katibu wa bunge, ni mtu ambaye nimekutanisha naye mimi, unaona. Kuna vijana wengine kama kina Kavo, kina nani, kina yani wengi wasanii wengi nadhani wamemjua Sigrada kupitia mimi. Ndio maana niliandika kwamba unaweza kumsaidia mtu ambaye huwezi kujua ana ukubwa gani na usijali ukubwa wake, lakini kakutanisha na watu wengine ambao wanaweza kuwa wakubwa au watu wanaweza kukusaidia.